Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tuko katika dakika za lala salama kwenye mdahalo wetu wa Mwenge wa Kaunti hii leo kuhusiana na bajeti ya mwaka huu, mgao katika kaunti. Labda kwa kumalizia nitauliza maswali mawili. Moja ni kuhusiana na kabla huu mswada wa fedha wa mwaka 2025 kupitishwa na kabla ya bajeti hii kupitishwa, ni masuala gani ambayo yanapaswa kufanyiwa marekebisho haswa kuhusiana na mgao wa kaunti ili iweze kuwa na manufaa kwa wananchi? Tuanze na Hassan.
Mashirima, mimi nafikiria kwamba magao ya kaunti haifai kufanywa mabadiliko yoyote, kwa sababu ukikuta kila wakati ripoti ya Auditor General kuna dosari nyingi ambao kwamba rasilimali ambaye walipewa hawajatumia vizuri. Kwa hivyo mimi kwa maono yangu ingekuwa kwamba ile rasilimali ambaye iko in question ambaye Auditor General alisema itolewe kwa budget yao, kwa sababu hiyo ni pesa ambaye imepotea. Ile ambaye imebaki ndio waambiwe watumie vizuri. Wakitumia hiyo vizuri, serikali inaweza ikaongeza tena, because kila wakati budget inafanyangwa review, ile budget amendment ambaye kila mwezi kadhaa lazima kuna supplementary budget ambaye inaendanga. Lakini mimi kwa maoni yangu ni kwamba hakuna haja kuongea kitu moja kila wakati na tuanze kusema kwamba tuta expect a difference. Kama hatuangalii mambo ya ufisadi kwa county, basi mapato saizi wanapata imewatosha. Na tungependelea kwamba kama kuna madeni ambayo walikuwa wame tenga huko kwa county ambaye hawajalipa wanabiashara, ambaye saizi wengi wamekuwa wamefilisika, basi pia hawa pia walipwe, kwa sababu utakuta county governor akiingia, budget ikija, hawezi akapeana ile deni ambaye kazi imefanyiwa. Anaanza kutafuta project mpya ndio apate either 10% ama awe ni mwenye hiyo project ndio apate hiyo pesa. Kwa hivyo umuhimu wa kupewa rasilimali wa county ni kuleta mabadiliko ya maendeleo huko mashinani.
Aha.
Kama hiyo haipatikani, basi nadhani lazima tutafute jinsi ambaye finance ya county na national government itamanajiwa, na kama kuna authority tutafuta kumanage hizo resources, I think it's the right time to think about that.
Aha. Dr. Yaro.
Mashirima, kusema kweli, hii mambo ambayo tunaiona katika county ambao ripoti za Control of Budget ama Auditor General kila mara inaichangia ama inaileta juu ni kitu ambayo tunasema kwa Kiingereza fiscal indiscipline. Na the best way kutibu fiscal indiscipline, one way ni kuhakikisha kwamba wale ambao wanafanya makosa ambao ni wafanyakazi wa county, including governor himself, they should be held accountable. Ya pili ni kutengeneza a reward system. Hiyo pesa ambayo county inapatiwa kila mwaka, certain amount should be tied to fiscal discipline. Kama tuseme county fulani imefanya a good financial management, prudence financial management, wameweza ku increase their own source revenue by certain amount, na wameweza by doing fiscal discipline, by kuhakikisha kwamba development wamecover vizuri according to vile inatakikana na Public Financial Management Act. Hawana ma pending bills. They have done their work very well.
Naam.
They have done their projects can be seen as value for money. Wakifanya hivyo waweze kuongezewa pesa so that we can create that competition that this county imepata another 1 billion extra because of doing 1 2 3. So next time, vile daktari amesema, either ikatwe hiyo 1 billion ikatwe kwa sababu hawakuweza kumeet hizo requirements, ama uongezewe.
Naam.
Hivyo nafikiri inaweza kuchangia county kufanya kazi vizuri zaidi.
Kamwere, kuna namna yoyote ama mabadiliko yoyote ambayo ungependa kuona kabla ya bajeti hii kupita pamoja na mswada wa fedha wa mwaka huu?
Mabadiliko yenye ningependa kuona yamo, na moja wapo ni yenye niliguzia hapo mbeleni, mambo ya.
Oh, naarifiwa kinasa sauti chako kiko na tatizo. Majius, labda unaweza kutueleza kwa upande wako, unaona kama kuna mabadiliko yote ambayo ungependa kuona kabla ya haya masuala kupitishwa bungeni?
Mheshimiwa, haya masuala hata akipitishwa tutarudi tu pale pale na mwaka ujao Tutakuja tu tuongee the same same issues. Mimi kitu ningetaka kusema ya kwamba hata county zikipewa 1 trillion bado hakutaona tofauti kubwa. Ni kwa sababu counties huwa zimeshikwa mateka na watu ambao wanaitwa cartels, mabrokers. Tunaangalia the process. Mtu unafikaje pale anakuwa governor? Unapotaka kuwa governor, mimi nikisema sasa leo nataka kuwa governor wa Nakuru, nitatafuta watu ambao watanifadhili. Mtu atakuja na bilioni 2 anipatie, mwingine akuja na bilioni 3, mwingine akuja na milioni 500. Hizo pesa hawanipatii tu kunisaidia, wananipatia kama wameweka conditions. Ati na wewe Chege ukiingia pale, mimi ndio nitashughulika mambo na barabara. Lakini hatashughulika na barabara ili asaidie wananchi. Atashughulika na barabara ili yeye arudishe zile pesa alitumia ulipokuwa unafanya kampeni. Kwa hivyo mimi ningetaka kuambia Wakenya tubadilishe kwanza mafikra yetu. Ati mafikra yetu tukienda kwa uchaguzi, hatuendi kuchagua kiongozi ambaye ako na maadili. Tunaenda kuchagua kiongozi ambaye sisi anatuletea pesa. Kiongozi anapokupea zile 5,000 ametoa kwa mfuko wake, jiulize hizo pesa yeye mwenyewe atazirudisha namna gani akikuwa governor. Ule kiongozi anawapatia pesa mingi sana pale mashinani, muangalie vizuri sana, muone akiingia governor anakuwaga the worst performing governor, kwa sababu zile pesa kwanza anarudisha ile hasara alifanya nini, ile hasara alienda mlipokuwa mnakula nini, mnakula ile pesa. Kwa hivyo ningetaka wananchi wabadilishe mafikra yao, wachague viongozi wako na maadili, na sijui kama taifa tutafika hapo.
Aha, Kamwere.
So katika zile vitu tungetaka kuona katika mswada wa fedha wenye uko saa hizi ni kwamba ushuru unaotozwa wananchi, na huu ushuru unatozwa wananchi kwa njia ya backdoor, because nimesema hapo awali ya kwamba ukitoa vitu katika zero rated uzipeleke exempt, hausaidii mwananchi. Tungependa serikali katika finance bill iangazie zile mambo italeta pesa kwa mfukoni mwa mwananchi, kwa sababu tunasema uchumi wetu unaendelea vizuri lakini hakuna pesa. Na kama hakuna pesa kwa mwananchi ni kumaanisha nchi haitaendelea, watu wataendelea kusikia wakiwa wanadhulumiwa, wanatozwa ushuru mingi sana, na watu wenye wanatozwa ushuru bado ni watu wachache. Katika ugatuzi wafuatilie zile bajeti zenye wako nazo, zile miundo msingi, mipango ya maendeleo wamepanga hiyo ya miaka 5, wafuatilie hiyo kuhakikisha kwamba tusikuwe na mpango wa maendeleo wa miaka 5 tunafanya miaka 2 alafu tunaanza kurudi nyuma. Kwa hivyo wakitilia maanani zile vitu tumeagizia wananchi ndio tutawafanyia, tufuate hayo, tusifike katikati tunaanza kubadilisha. Kama ni bajeti za maendeleo tunaanza kuzigeuza, tunazipeleka eneo zingine. Kama ni bajeti za kawaida tunaanza kuongeza wafanyikazi ama kununua magari. Wakuwe na fiscal discipline ya kuhakikisha ya kwamba zile matakwa yenye yanafaa kuletea mwananchi pesa kwa mfuko, hiyo ndio wanapea kipaumbele. Wasikuwa wakipea kipaumbele mambo tu ya kufanya ndio tuonekane tumejenga barabara, but tujiulize hiyo barabara itasaidia nini katika hiyo eneo lako. Kama unataka kujenga soko, hii soko kuna watu watakuja kununua hapa, kuna wekezaji wako ama kama hawako, then uangalie, wafanye utafiti ya kutosha ya kwamba hii ndio kaunti yangu inahitaji na tufuatilie hiyo. Hata kama serikali kuu itasema we kaunti fanya hivi, sema mimi niko na mpango wangu, nisaidie kwa huu mpango kwanza niutimize, nikuje na mpango mwingine.
Naam.
Nikijaribu kujibu hiyo swali yako pia, kama kuna kitu moja ambaye ningetaka kwa finance bill ibadilishwe kabla haijapitishwa ni katika sekta za viwanda, manufacturing sector. Umesema hapa kwamba sekta ya afya, education, zote pesa zimeongezwa, lakini ya kushangaza, sekta ya manufacturing ya viwanda bajeti ilipunguzwa na bilioni 3. From last year sisi walipunguza na bilioni 3.
Naam.
Na kama tunataka nchi ikuwe industrialized, kama hii nchi na tunataka kuinua uchumi, hiyo itakuwa italeta athara because itapunguza ile vision yetu ambayo tulikuwa tunataka. Katika vision 2030 ilikuwa inatarajiwa by 2027 sekta ya manufacturing ichangie 15% kwa GDP.
Aha. Naam.
Na sasa kama pesa zimepunguzwa, hiyo zitapatikana namna gani? Ni swali ambayo tunafaa kujiuliza.
Aha. Naam.
Bila shaka. Asante sana Daktari Abdi Hafid Yaro aliyekuwa naibu gavana wa Wajir, pia ni mmoja wa wanachama wa ICPAK, pamoja na CPA Joshua Kamwere, mhasibu kutoka ICPAK, Isaac Hassan mchanganuzi wa masuala ya uchumi na usalama, pamoja na Joseph Majus ambaye pia ni mchanganuzi wa masuala ya uchumi. Mtazamaji, jambo moja ambalo bila shaka tumejifunza leo ni kwamba ugatuzi ni kuhusu maendeleo na huduma mashinani, na bila shaka sio tu hizi takwimu ambazo tunazizungumzia, na tunatarajia kwamba yale ambayo yamezungumzwa hapa, wale wananchi ambao wametoa maoni, wale ambao wamekuwa wakitoa maoni kuhusiana na mswada wa fedha pamoja na bajeti ya mwaka huu na mwaka 2026 yatatiliwa maanani. Kufikia hapo sina la ziada. Asante sana kwa kutazama na kutakia mchana mwema.